Mwaka mzima huu, hebu tupe ushuhuda kupitia malezi, ndoa na kwenye jamii, labda umejifunza nini ama kuna kitu gani ambacho kilikusaidia kwa mwaka mzima, wakati Mwalimu Hassan anakuja hapa akizungumza na mada mbalimbali ambazo zinatusaidia sisi katika jamii, katika kuhakikisha jamii yetu inakwenda vizuri. Na kwa sasa basi tutaanza na mada yetu, jinsi ya kuepukana na tabia ya chuki. Mwalimu Hassan.
Mwajuma, kabla ya kuanza
Kuna namba ya simu eh? Ehe.
kabla ya kuanza, kumbuka wiki iliyopita ilikuwa siku ya Jumamosi kama ya leo, tulishuhudia kwamba Mwalimu Hassan tumpe hongera zake.
Kafanya nini?
Alimaliza masomo yake na alitunukiwa shahada. Tukashuhudia katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar SUZA, ambapo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alikuwa mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa chuo.
Suza. Suza.
Pia tukashuhudia na wahitimu wengine na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, naye alikabidhiwa, alipewa tunzo yake.
Asha, asante sana.
Kila la heri na hongera zako.
Mimi nafurahi, naipokea hongera, nilipokea kwa wasikilizaji wengi, lakini specifically pia nikapokea kwa Mheshimiwa Rais specifically, mbali ya pale.
Pia na wasikilizaji nao wali Ndio.
Kwa maana yake nashukuru sana, na hii isingewezekana kama si jitihada zenu nyewe wenzangu, na pengine familia na jamii kwa ujumla wake. Nashukuru sana.
Asante.
Naam.
Na namba yako ya simu?
Asante, hongera.
Kuna namba kwenye mada yetu kwanza, kabla ya kuja kwenye ushuhuda, huku tukisubiria message, tuanze jinsi ya kuepukana na tabia ya chuki.
Dash.
Hebu tuangalie maana.
Asante sana. Tukisema chuki, manake ni hisia mbaya zenye uadui, zenye vinyongo, zenye visasi na hasira ndani yake dhidi ya mtu mwingine. Na chuki sio kitu tu kinachoibuka kama uyoga. Chuki inaanza hatua kwa hatua. Kwanza unaanza na tamaa juu ya mtu mwingine, neema alizonazo mtu mwingine. Tamaa ile baadaye automatically inazaa, inafungamana na choyo. Kwa maana neema aliyonayo mtu mwingine wewe unataka imuondoke. Inaweza kuwa unaitaka wala huitaki, au ipate jamaa yako tu. Choyo kile kikitamalak inatengeneza roho mbaya. Na roho mbaya inapotamalak manake inaambatana na fitina sasa, kuharibu. Ukifanikiwa fitina kuharibu, manake chuki yako itakuwa imemaliza au changamoto yako itakuwa imemaliza. Lakini usipofanikisha fitina, kitakachofuatia hapo ni chuki, pamoja na kwamba vitu hivyo vinafanana. Na kwa bahati mbaya sana, sijui kwa nini World Health Organization, Jumuiya ya Afya Duniani, hawatangazi kwamba na chuki nalo ni moja miongoni mwa gonjwa kubwa ambalo pandemic. Kuna epidemic na pandemic. Epidemic maradhi ambayo yanazagaa in a certain area, eneo fulani, au sio? Lakini pandemic kama ile corona, dunia, yani hii ni more than pandemic.
Nzima.
Na ubaya wa matatizo ya chuki yanaambukiza.
Kumbe chuki inaambukiza, Mwalimu
Kivipi?
Yes.
Hassan, eh?
Na hii wewe si una watoto wako, una rafiki zako, na kama ikitokezea unamchukia mtu mwingine, bila shaka utataka utoe dukuduku lako, yule ana hichi, ana hichi, ana hichi, ana hichi.
Ndio.
Kwa na yeye mtu unaweza ukapita ukamsalimia hata asiitikie, wala hujamkera, maanake huyo tayari kishaambukizwa chuki na mtu mwingine.
Kikia
Hata wazee
Mwingine.
mwingine kwa yale maneno.
wanaambukiza chuki watoto, hata familia inaambukiza chuki.
Ndio.
Kwa hiyo maradhi nini, chuki hii wakati mwingine ina tabia ya kuambukiza. Ushawahi kumsikia mtu akasema kwamba mimi simpendi yule?
Kuambukiza. Kweli
Ukimuuliza kwa nini humpendi?
Kila kitu. Kwa nini?
Ah, simpendi tu mie.
hana sababu.
Basi.
Sasa huyu mara nyingi hasiseme hampendi. Huyu tafsiri yake hakumfanya kitu, ila alimsikia mtu. Manake anamhukumu mtu emotionally, kihisia tu. Sasa hizo chuki zipo, na hizo wanawake mnazo sana. Yaani shoga yako hasemeshani na mtu mwingine na wewe humsemeshi mtu.
Na wewe tena?
Ndio maana hata ushahidi wenu kwenye sisi Waislamu, manake wanawake lazima waanzie wawili, sababu anaweza akasema kitu emotionally, kihisia tu. Na kwa kumalizia, tabia ya chuki hii, wasichotambua watu, ina uhusiano mkubwa na mental health problem, changamoto za afya ya akili. Kiwango kikubwa cha watu wenye chuki za ndani vile vile na afya yao ya akili haiko vizuri.
Vizuri.
Naam.
Ehe, na Mwalimu Hassan, hebu tuangalie hizi aina za chuki.
Asante sana. Ziko chuki za aina mbalimbali. Kuna self hatred, Kuna baadhi ya watu wanajichukia wao wenyewe binafsi yake, pengine kila akipiga kazi mambo mabaya anaona
Binafsi.
Anaona hafanikiwi.
hapendwi yani. Yes, na watu wengi hawa wanakuwa na ile msongo wa mawazo sometimes, sio? Au ame experience zile trauma toka yuko udogoni, anajichukia mwenyewe. Sasa can you imagine kama unajichukia mwenyewe utampenda nani? Kwa automatically mtu anayejichukia mwenyewe hawezi never ever kumpenda mtu mwingine, na kama humpendi mtu mwingine ndio chuki hizo.
Hawezi kumpenda mtu.
Lakini vile vile kuna chuki binafsi, kumchukia mtu mwingine kwa sababu mbali mbali.
Mbali.
Na chuki binafsi wakati mwingine zinaweza zikaja, pengine mtu wala hufaidi hata kile kitu akikosa, hufaidi kinacho wewe.
Lakini tu
Lakini mimi wakati nimeteuliwa Disemba 14, Jumatano ilikuwa
mashallah.
2022. Nataka nikupe story. Mara baada ya kuteuliwa Jumatano, mimi sikuripoti kazini. Alhamisi sikuripoti kwa sababu si unajua ukienda ukishakuwa mkurugenzi tena, sio? Kila nikitizama vile vishati vyangu vya ualimu naona hapa bado kidogo.
Mambo hayako vizuri.
Ngoja shopping kwanza.
Hata hivyo na pesa ilikuwa sina hasa.
Haipo.
Alhamis mapema nikatoka nikaenda kwa mamangu Gamba, mama tafuta popote, umestaafu si zamani, nipe hela. Kwa hiyo kwa siku ya Alhamis nilienda kijijini kwa mama toka saa 12. Saa 10 kuna mtu ananipigia simu, ananiambia, shekhe, kiongozi, si ndo mwanzo wewe uteuliwe, hivyo unavyofanya unafeli. Nikamwambia nimefanya vipi? Wewe unaenda moja kwa moja ofisi ulioteuliwa, unaambia ukawatukana wafanya kazi, ukasema hutaki upumbavu, unataka mabadiliko hapa, watu wazima unawashambulia vile, hata sijaripoti.
Wakati hata kuripoti hujaripoti.
Yani nilinywea. Sasa hapo ndo nikapata maana ya wale watu walikuwa wananitumia message usome dua, maana za wale watu walikuwa wananiambia hongera na pole. Hapo ndo nikaipata maana hiyo. Si hilo tu, lakini vile vile ukitaka ujue jamii ina chuki, wakati mwingine hebu katizame taarifa habari maskani hivi, panaonyeshwa taarifa habari usiku, waonyeshwe waheshimiwa mbalimbali, ataonyeshwa mheshimiwa mwanzo, naye huyu kakonda, watu wataruka, ana sukari huyo. Hata daktari hana mamlaka ya kutangaza maradhi ya mtu, hamjui wala. Ataonyeshwa mwingine, kanenepa jamaa, wanachota mapesa tu huko serikalini wasinenepe. Siku utafanya mazoezi ukakonda, jamaa kakonda, asikonde vipi bwana? Na mtu yule nasikia kaathirika. Kila anayeona akionyeshwa mwanamke, jeuri huyo. Mahsuda, neema zinahusudiwa. Na katika maeneo ambayo yanaongoza kwa chuki, manake ni pamoja na kwa watu wenye vipaji, mfano wasanii. Unaona kina Diamond na Zuchu kila siku kwenye mitandao. Wanasiasa hao ndio wanaongoza, na mimi nawapongeza, wana roho za manake roho ngumu wanasiasa.
Yaani hata yani hawa
Yaani kwa matukio wanaopigwa na wanamuona mtu ana survive, mashallah.
Hawajali. Ndio.
Lakini wanao wengine watu wenye talent, vipaji. Kama humo katika jamii umekuja umeelimisha, umenini, umenini. Hizi ni sehemu ambazo unaweza kukumbana na chuki.
Chuki.
Chuki wakati mwingine unaweza mtu akakuchukia, pengine katika familia kuna mtu yeye ampendi na wewe akakuchukia. Kwa hiyo zote hizo, kwa hiyo ziko chuki, lakini ziko chuki za makundi, kabila hili na kabila hili, dini hii na dini hii. Lakini ziko chuki kwa jamii, jamii moja na jamii nyingi kama Palestina na jamii ya Kiisraeli.
Ndio.
Na bahati nzuri sana kwa kipindi kirefu wa Tanzania sisi tulikuwa hatuna mambo ya chuki ya dini, ya rangi, ya mtu anakotoka. Kipindi cha karibuni tumejitia doa. Kwa Tanzania sasa tunaingia katika chuki, na ndio zilizopelekea katika mambo ya machafuko ambayo hatuna haja kukumbushia huko. Kwa hiyo chuki hasa ni jambo baya sana katika jamii.
Na Mwalimu Hassan, kunaweza kukatokezea chuki miongoni mwa familia moja na nyingine kivipi?
Naam, chuki zinatokezea, yes.
Kwa mfano mzee fulani ana watoto wake mwenyewe wako vizuri na watoto wake na nini, hii inaweza ikajitokeza na hasa inakuwa inasababishwa na nini?
Kama nilivyokuambia, chuki ni pandemic, inaambukiza. Unaweza ukaikuta familia ina migogoro, lakini kama utaitrace silsila yao toka mababu zao huko nyuma, na kutokana pengine wao wenyewe walikuzwa kichuki.
Wako hivyo.
Kwa sababu ili mtu awe na chuki, kama mtu utakuwa unamlea kwa chuki, kwa maneno mabaya. Ndio maana wakati mwingine watu ambao waliolelewa kwa mabavu, kwa mateso, maisha magumu na idhilali, yani kuepukana na chuki manake ni jambo labda mtu aelemee kwenye dini zaidi au apate ushauri na automatically inakuja katika subconscious yake mind. Kwa katika familia inaweza ikatokezea hivyo, na ndio maana katika familia watu hawaaminiani.
Harusini mjomba wangu hajaja, baba kakataza watoto wake.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Mm.
Lakini wakati mwingine hata wanandoa wanaposalitiana kwenye ndoa, ikianza changamoto ya kuto kuaminiana, kusalitiana, hiyo ndoa lazima itakuwa ina chuki, na ndio maana watu wanafika mpaka kuachana,
Pia inajitokeza chuki.
Mm.
hawasemeshani, watoto hawaendi huku wala huku, kwa sababu tayari ya chuki. Kwa hiyo chuki inaweza ikawemo ndani ya familia na inaambukiza katika familia.
Aha. Kwa maana hiyo Mwalimu Hassan, namna ambavyo tumeona chuki ilivyoota mizizi katika familia, katika jamii, katika makundi, mwarobaini wake upo.
Yes, mwarobaini wake upo.
Mm. Mm.
Mwarobaini wa mwanzo kabisa wa tabia ya chuki ni kujipenda mwenyewe.
Mm.
Ili wewe usiwe na chuki na watu wengine, jipende, jione wa thamani, na thamani za watu wengine utapandisha.
Mm.
Ukiwa hujipendi wewe, manake wewe huwezi kupambana na chuki, lazima utakuwa wewe una chuki.
Na chuki.
Pili, kukosa hofu ya Mungu. Watu wengi baadhi, unajua ukiwa na chuki manake sawa sawa na kukosa imani kwa Mwenyezi Mungu, kuhisi kwamba Mwenyezi Mungu wengine unawapendelea, mimi hunipendi Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mm.
Kwa ukikosa hofu ya Mungu, never ever, kawaida yako lazima utakuwa una chuki, kwa sababu utakosa ile kadari kwamba kheri na shari inatokana na Mwenyezi
Mwenyezi
Na Mwenyezi
Mungu.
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 Jengine, kuto kusamehe wengine. Ukiwa na roho ya kuto kusamehe, maana yake unaweza ukaingia na chuki. Sasa ili wewe uondoke na chuki, maana yake umsamehe mtu bure, basi nimemsamehe, yalopita ndiyo yamepita.
Mm. Imepita.
Na
Lakini vile vile malezi mazuri, kadri wazee watakavyowalea watoto wao vizuri, kwa huruma, kwa upendo, kwa usalama, watoto wao hawataweza kuwa na
Mm.
Na chuki.
chuki. Imagine, kabla sijaendelea hiyo, ulikuwa una swali gani?
Haya, tuendelee.
Yes. Jingine tunasema vile vile njia nyingine ya kukabiliana na chuki ni open communication. Wakati mwingine mtu anambia, bwana wewe, mimi na wewe ndo mwenzio, au tuko hapa lakini hatuendi vizuri, kwani kuna nini?
Tatizo nini?
Kwa hiyo kile tatizo la kumfesi moja kwa moja, anaweza akasema wewe, manake hivi, manake hivi, manake hivi, manake hivi. Kwa utajua. Lakini vile vile tuhakikishe tunapambana na misongo ya mawazo. Wakati mwingine chuki zinakuja kutokana na misongo mikubwa ya mawazo, kwa sababu ukiwa na msongo mkubwa wa mawazo, hasa mkubwa zaidi, unaambatana na schizophrenia. Schizophrenia maana ni changamoto hiyo ya afya ya akili, inajengwa na vitu viwili, hallucination na delusion. Delusion maana ni fikra potofu dhidi ya watu wengine. Kwa ukimuona tu umepita tu, anajidai na matai yake bwana hapa.
Mm.
Anakejeli wenzie, pengine maskini wala sio kweli.
Wala hunayo.
Mmekaa mnazungumza, kazi kusema wewe, tunaita delusion of broadcasting and references. Sio? Kuna wengine hujai kusikia watu wakisikia kwamba kipindi hicho wengine wanafunga redio majumbani. Kuna watu unasikia ushuhuda.
Sasa kila kitu Mwalimu Hassan anajua yeye.
Wanabaki.
That is mental health problem.
Eh. Mm.
Changamoto ya afya ya akili. Maana ile akili yake inahisi kupokea kitu kipya kama kuna.
Anafunga.
Kwa hiyo wakati mwingine changamoto hizi watu wapate tiba.
Mm.
Bila kupata tiba utakuwa na chuki.
Mm.
Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akaja ofisini siku nyingine akachangamka, siku nyingine ukimsalimia salamu alaykum kauchuna kimya.
Mm. Kimya.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo chuki.
Mm.
Lakini vile vile kinaya. Kama katika maisha huja kinai, utajenga chuki kwa baadhi ya watu wenye maisha fulani au waliopatia maisha. Kinaya, lazima utosheke, uridhike, ukinai katika yes.
Mm. Na ile ni tatizo kubwa sana hili.
Na ili ukinai usiilinganishe na watu wengine, pambana na hali yako.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ndo namna za kuweza kupambana na chuki, na namna nyingi zipo nyingine tutazisema baadaye.
Mwalimu Hassan, kwa nini hasa kwenye sehemu za kazi?
Damwaji.
Unajua hili ni tatizo sugu eh?
Mm.
Kunakuwa kuna chuki, yani ndio hizo zisizo sababu mpaka unajiuliza.
Ukisema hivyo, chuki zipo katika sehemu za kazi na ziko sababu nne zinazopelekea.
Mm. Mm. Mhm.
Kwanza, ubinafsi.
Mm.
Unajua sehemu za kazi wakati mwingine, hasa sisi ambao tunapata bahati ya uteuzi, kuna sehemu tayari kuna watu wapo na siku nyingi na malegend, au sio?
Mm.
Lakini unaweza ukatoka sehemu moja ukapelekwa sehemu nyingine. Pengine kuna mtu anafikiria eneo hili akitoka huyu nitaingia mimi, alafu unaenda mzima mzima, pa wewe umeenda sehemu hizo, unaweza ukakosa mashirikiano.
Mm. Unaikosa.
Pengine mtu alikuwa na maslahi yake kwa mtu aliondoka, wewe utakuwa utapigwa matukio mpaka utahama. Na ubaya ukitaka ujue wewe mataasisini humo kuna ubinafsi.
Eh.
Anaweza akaondoka mtu watu wakapika pilau, sio?
Mm.
Akaondoka mwingine akapika pilau. Sasa tatizo la alondoka na wapishi wa pilau.
Wakati mwingine
Umeelewa?
Eh.
aliyeondoka pengine alikuwa hafurahishwi.
Inawezekana.
Mm.
Lakini je, sita wote, saba wote?
Mm.
Manake of course hii kunakuwa kuna chuki zinazopandikizwa.
Mm.
Pili, utakapoona katika mataasisi chuki zipo nyingi, irresponsibility, kutokuwajibika.
Mm.
Kwa sababu wewe kama unachapa kazi ipasavyo hasa na job description zako hasa na mipango yako, utapata muda wa makundi katika taasisi, utapata muda wa kumsingizia mtu na kumsengenya mtu, huwezi pata muda huo.
Huna. Huna. Lakini wewe Mwalimu Hassan, unawezekana uko wewe uko busy unafanya kazi, lakini ndo unajifanya, ndo unajifanya.
Ndio sasa ndo wao irresponsibility, kutokuwajibika. Na kutokuwajibika inaleta chuki sometimes. Anaweza mtu wa juu kama mimi tuseme wa juu, nikaficha udhaifu wangu wa kutokuwajibika kwa kumkandamiza wa chini.
Mm.
Hanifai, si mzuri, hana uwezo. Manake mimi nikujilinda ile hali yangu na kumtengeneza mtu mwingine, yeye aonekana yuko, ama kutengeneza makundi katika taasisi.
Mm. Udhaifu wako.
Mm-hmm.
Sababu nyingine ambayo chuki zinakuja, kuto kuwepo kwa maadili kazini.
Kazini.
Nikwambie kitu, kuna maadili ya utumishi wa umma ambayo maadili hayo anatakiwa kiongozi ayafanye, anatakiwa na mfanyakazi ayafanye.
Mm.
Na ndio maana kuna vyombo vingi vimeundwa, tume ya maadili kwa viongozi, kama mbadhirifu kuna ZAECA, au sio, na GSO na taasisi mengine.
Mm.
Maadili na sheria zinavyokiukwa katika maeneo ya kazi, chuki zitakuwa. Kwa mfano, mtu atakuwa anamlalamikia pengine mkuu wa kazi, huyu kanitukana kiongozi wangu, sio? Akaja mwingine kanitukana, akaja mwingine kanidhalilisha kiongozi. Pasi na kufanya uchunguzi na kuchukuliwa hatua, kama kiongozi mdhalilishaji ataendelea tu, sio?
Mm.
Lakini kama kiongozi anachafuliwa kwa kuharibiwa, wa mwanzo ataharibu, kafanya hivi, au sio?
Mm.
Hajachunguza, Asha mbona akasema hajachukuliwa hatua yoyote. Kwa hiyo mtu kama utamsimamia tu, uje mapema, ufanye hivi, kwa hiyo naye atatafuta, kafanya hivi. Kwa hiyo bila kuchunguzwa, kwa hiyo mtu anachafuliwa status yake, heshima yake, na pengine heshima hiyo kaitengeneza miaka mingi, na kinachofanywa hakuna hatua yoyote.
Mm.
Kwa hiyo yote hayo yanatokezea, na hayo ndio haya. Wewe ushafanyiwa something wrong na bosi wako, utakuwa na imani naye bosi?
Mm.
Na bosi ushasingiziwa na unamuongoza mtu, patakuwa pana uchapaji wa kazi tena hapa?
Hapana.
Manake ndio yamejaa huko maofisini. Kwa hiyo unafanya kazi katika mazingira magumu na chuki, mara likitoka tukio hili umepigwa hili, pigwa hili, pigwa hili, mpaka mtu ahakikishe kwamba huyu mtu anang'oka.
Mm.
Na kuna kikundi cha watu wanasema huyu mpaka atakoma, yaani
Mm. Na kuna mpaka aondoke.
Na kuna watu wana ma CV, nani nilimuondosha, nani mimi nikimkumbuka, kuna dada mmoja ambaye somebody namtaja, Bi Wahida, alikuwa pale ustawi wa jamii, ni mchapa kazi mno mama yule,
mpaka aondoke. Eh. Mm.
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 mchapa kazi mno. Basi yeye alikuwa yupo kabla.
Wakati unaingia umemkuta. Ah, okay.
Basi imetokezea tukisema umempiga figisu, umempiga figisu, umempiga figisu, kaja mheshimiwa, ana hivi, ana hivi, kaondoshwa maskini, hana hatia na hodari kweli kweli.
Mm.
Kwa hiyo mwisho kabisa, conflict of interest, maslahi binafsi katika makazini humo mnamoingia miradi, watu wana sura zinabadilika sasa.
Mm. Mm-hmm.
Mimi hujanichukua tiketi, hujaniingiza, hujafanya hiyo, chuki. Anamchukua yule, itakuwa mtu wake yule, anachukua hivi, yani hivyo, na mradi ukimaliza hakuna sustainability yoyote.
Lakini Mwalimu Hassan, hizo
Mm.
Ndio.
zinaweza zikaja kwa sababu kwa mfano we kila mradi ukiingia kazini ama kazi yoyote ya kusafiri wapi, anaenda shahaji.
Ndio, kwa mfano.
Hivi mie siseme.
Wewe.
Sasa hiyo kuna vitu viwili.
Mm.
Mm.
Je, anaenda ni kitengo chake, anaenda nafasi ya mwingine anapewa yeye?
Ah.
Kwa mfano
Mm.
Yes.
iwe ya kwake nafasi, lakini kwa nini yeye kila siku?
Yes. Sasa hilo ni tatizo. Na ni tatizo kwa sababu ile tunasema kama labda yeye ana uwezo sana, maanake nini?
Naona
Hakuna capacity building, ujengaji wa uwezo ili huyu awasaidie watu wengine.
na wengine. Mm.
Mm.
Kwa sababu wewe unaweza ukaumwa, unaweza ukapandishwa cheo, pengo lako alizibe nani? Kwa hiyo sababu nyingine chuki. Na haya ndio yote yanayozungumza, haya sio maneno yangu, ndio yanayozungumza hata na rais.
Mm.
Ukisha kuingia mradi watu wako busy, watu kupaguana baguana, watu yani yale mradi inakuwa mashaka.
Mm.
Na conflict of interest wakati mwingine vile vile, mtu nani mimi nafaidika naye akikaa katika. Kwa hiyo hayo dada yangu ndiyo yanayo, wala usije kuona suti kubwa hizi au mameseji mengi hongera, ukifika huko unachafuka, mchafu kabisa,
Mm. Eh, huna maana.
Ufai.
huna maana, lakini ndio mambo ya kutengeneza. Kwa hiyo yote hayo maana yake tunasema ndiyo yanayopelekea chuki katika taasisi, na ndio maana vipaji vingi vile serikalini Zanzibar kuna wasomi wakubwa tu,
Mm. Kabisa.
Mm.
lakini wanapigwa mafigisu, mtu anaenda bara, anaenda sehemu nyingine,
Matukio. Mm. Wanaondoka kweli.
Eh.
na watu ambao tena wa low grassroots, hakuna hatua yoyote.
Kwa hiyo yote hayo
Na Mwalimu Hassan, Nilikuwa nataka niseme sababu zake za kuondosha chuki ni zile zile ulizozisema kwa
Mm.
ziko yes, kwa kazini kwanza lazima maadili yafuatwe.
kazini, kwa kazini.
Kama mtu atashukiwa afatiliwe, achunguzwe. Kama si kweli, je, huyu aliyemzulia mtu hawa wanachukuliwa hatua gani?
Afanywe
Kuna kesi moja, kuna mtu aliyefanya wizara fulani, kamaliza wizara fulani akapelekwa wizara fulani, na kule kaharibu, sasa hivi yuko wizara fulani. Sasa huyu ataharibu sehemu ngapi?
Nyingi.
yeah.
Na ni mtu wa chini tu.
Lakini yani unaikumbuka hiyo siku ya kikao alipokuja Mheshimiwa Waziri hapa, Mheshimiwa Matar, katibu mkuu alitoa ushuhuda kaskazini, kuna mfanyakazi wa design hiyo.
Mm. Mm. Aha. Ndiyo.
Sasa ndio watu hawa wapo, na hawa ndio wanaowachafulia viongozi sometimes. However, wapo viongozi wana changamoto, lakini chuki wakati mwingine watu wanatengeneza. Ndio maana nadhani watu wengi watakistaafu, stroke ziko hapo, pressure ziko hapo, moyo umetanuka kwamba kupigwa matukio tu hakadha.
Mm. Mm.
Hiyo ndio tunasema kwamba jinsi ya chuki ambazo zipo katika jamii zetu hizi.
Katika jamii zetu. Vipi Asha?
Tupitie, naona jumbe fupi tayari zimesha.
Zipo, ushuhuda umefika.
Ehe.
Naam, tuangaze huko
Msikilizaji, cha kusisitiza kwamba tutumie ushuhuda wako, tuambie ushuhuda wako.
Kipindi kimekusaidia nini?
Toa mfano hai. Haya, nikianza na ujumbe wake, asalamu alaikum. Hii bado hii sio ya muda huu.
ya ushuhuda.
Sio hii ya muda huu. Aha. Asalamu alaikum Mwalimu Hassan, hongera sana kwa kuirekebisha familia. Nasema Asalamu alaikum. Alaikum salam. Naitwa Mama Abeda wa Mwera Hospitali. Ushuhuda wangu ni kujifunza maisha ya ndoa na nimemsikiliza Mwalimu Hassan vizuri na nimejifunza uvumilivu na hilo somo nalitumia, najiona nimefaulu vizuri sana. Haya, Mama Abeda huyo wa Mwera
Asante,
Ushuhuda huo hapo mzuri tu.
Hospitali. Asante Mama Abeda. Ehe, mwingine anasema asalamu alaikum, hongera, Mwenyezi Mungu akuongoze kila la kheri, akuzidishie elimu uje utuongoze, amin. Haya, sema anaitwa nani? Ametoa hongera zake hizi kwa Mwalimu Hassan. Mada zote ziko sawa, hongera Mwalimu Hassan. Naitwa Abdul Karim Wadunge.
asante.
Asante. Haya, huyu anasema mimi ushuhuda wangu kuona wanaume wengi wanateseka katika ndoa zetu, kusalitiwa. Mwalimu Juma Wavuga Mkadini.
Ushuhuda wake huo.
Shuhuda wake.
Nasema
Yaani sasa tunaweza tukaingiza kwamba baada ya kupata ile taaluma na nini, kwa hiyo ukafahamu kwamba ndani ya ndoa kwamba wanaume wengi wanasalitika, ama tuseme sijamfahamu.
Mimi sijai kusema hivyo, labda kafahamu hivyo, lakini
Sasa tunajiuliza ni hii imekujaje?
Imekuja vipi? Haya.
hapana, inawezekana katoa la moyoni huyo.
Haya, mwingine anasema asalamu alaikum. Waalaikum salam. Tontoriro Wakai, Tontoriro yo.
Jaje tontodero.
Hongera, hongera Mwalimu Hassan kwa kuhitimu.
Asante.
Ushuhuda wangu ni kuwa ninaye mtu wa karibu ambaye yuko katika ndoa, lakini hapati huduma za ndoa, pesa za chakula kidogo. Yeye hasemi kwao na anasema yupo ni kwa ajili ya watoto tu. Kwa hiyo anaendelea.
Basi kesi kama hizo ndo kazi yetu ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii.
Anaweza akaenda wilayani kule Makunduchi akapata msaada.
Asalamu alaikum, mimi nimejifunza mengi sana ofisini.
Au akitaka kukuona wewe siaje pale kwa waziri moja kwa moja.
Wanakuja kule.
Haya, wanasema mimi nimejifunza mengi sana hasa hasa kwenye malezi ya watoto pamoja na ndoa. Nampongeza sana Mwalimu Hassan, Allah ampe maisha marefu yenye kheri na baraka.
Amina.
Alafu pia naomba namba yako ya simu nisome kama Mama Yusria wa Mfenesini.
Tatu.
Namba ya Mwalimu Hassan ni 0773 68 74 38, 0773 68 74 38. Haya, asalamu alaikum. Alaikum salam. Mwalimu Hassan, ni kweli chuki huzaa roho mbaya na husda. Sema chuki huzaa roho mbaya na husda.
Na husda.
Asalamu alaikum, naitwa Wadha kutoka Fuoni. Kwa kweli hayo ndo maisha yetu. Kwa upande wangu nimeolewa, naishi katika kiambu cha familia, sina mkwe, Sina wifi. Vipi, wamefariki au? Yaani hata nitokewe na kubwa lini lipi upande wa mume hapiti mtu kwetu, hata mume mwenyewe pia najikuta nalia kila siku. Kwa wapo lakini hakuna upendo, hawana upendo.
Hawampi mashirikiano.
Pole sana. Unasema amani ya Allah zikushukieni hapo studio. Nampa hongera Mwalimu Hassan, anajua haswa. Mwenyezi Mungu amlinde na husda. Amin.
Amina.
Mama Muslim wafuoni mambo sasa. Mwingine anasema Dasha, mimi nimejifunza mengi tu kwa Mwalimu Hassan, ikiwemo kuishi na mume vizuri na wazazi wako ukae nao vizuri na jirani. Mungu amweke atufundishe mengi zaidi na zaidi. By Mama Asmahani wa Chaani Mikarafuni. Asalamu alaikum. Alaikum salam. Mwalimu Hassan, kuwa na chuki si msongo wa mawazo, ni roho mbaya tu mtu alokuwa nayo.
Kwa sababu
Mimi na msongo wa mawazo kila wakati, lakini sijamchukia mtu.
Sina chuki.
hapa lazima nifahamu vizuri,
Sina.
Mm.
unapokuwa na chuki katika, of course, manake akili yako haifikiri nje ya box, na kama akili haifanyi kazi vizuri, manake ni changamoto ya afya ya akili.
Mm.
However, unaweza pengine umekerwa kazini, yule aliyekukera iwe kakufanyia kwa makusudi au vipi, kitendo cha kumfikiria na kumwaza, manake mwisho utamwekea chuki. Kwa kuna uhusiano wa moja kwa moja chuki na masuala haya ya afya ya akili.
Ndio, kwa moja. Wanasema asalamu alaikum wapendwa hapo studio. Alaikum salam. Kwa kweli mimi nimejifunza kubwa kustahamili kwa kila hali na pala popote na kuzidisha upendo kwa kila mtu. Aisha kutoka Machui. Mwisho anaomba namba ya Mwalimu Hassan. Haya, tumeitaja 0773 68 74 38.
Atoa
Haya, asalamu alaikum. Alaikum salam. Tumejifunza mengi kupitia kwa Mwalimu Hassan na taka Mungu amzidishie. Ni kweli mimi na jirani yangu kanichukia, wala sijui tatizo. Imefika hatua mpaka ukienda kuazima kitu hakupi. Najiuliza tatizo nini? Huyu jirani. Wengine
Lakini hapo watu wanakuambia, yani wanaume anakuambia wewe usiseme kwamba mimi hujamkera mtu.
mm, mm,
Nyie mambo ya
yani vipi?
hakuna
wanawake, yani mambo ya wanawake lazima kutoka kuna sababu.
Kwamba vipi?
japo ndogo tu
Yani kwamba anasema kwamba yani
Kuna reason.
hajui tatizo huyu.
unajua sio wanawake hajui tatizo.
Mm,
Lakini kwa sio wanawake inawezekana pengine kipo kitu kidogo tu, lakini hawezi
mm,
Inawezekana.
huwezi kukijua. Sasa uzuri binadamu tuambizane.
Umfate umuulize.
Yes.
Ehe.
Huyu anasema
Manake ndo kama tunasema zile tabia zinaambukizana.
Mhm.
Zinaambukizana. Tabia hizi za chuki zinaambukiza.
Naambukizana.
Huyu anasema chuki mbaya sana, tuwe na tabia ya kujiombea dua kila mara.
Okay.
Hiyo ni kweli. Asalamu alaikum. Alaikum salam hapo mjengoni. Shekhe, mimi nina swali. Je,
Sila la maswali.
huyu hili
Mhm.
tulisome tulione.
Mhm.
Mimi nina swali. Je, kwa mfano mtu muda wote kuwa na hasira ndani, kununa bila sababu ya msingi, hata ukamwita au anakwambia kumwambia kitu, hata ukamwita kumwambia kitu, aidha yeye hakujibu, anakujibu kimkato au akukatalie kimya kama hajakusikia, au unaweza kumwambia kitu mara mbili au tatu ndiyo akujibu. Na hii kama ni asili yake kununa na hasira, je, inasababishwa na nini? By Amini Isa wa Masindi.
Hii inasababishwa na vitu mbalimbali. Moja, inawezekana watu hawana open communication, yale mawasiliano ya wazi, mtu kutoa hisia zake, hilo moja.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini inawezekana hiyo ni tabia ambayo ametoka toka nayo nyumbani kwa mujibu wa makuzi na malezi yake.
Mm.
Kwa hiyo kitu kizuri manake amsikilize yeye ana changamoto gani hata anakuwa na hali hiyo.
Yeah.
Akijiona kwake yeye tu iko shida hiyo, pana tatizo. Akiona pengine ukimfuatilia ndugu zake ndio hivyo hivyo, jirani ndio hivyo hivyo, maana pana tatizo vile vile lake binafsi.
Mm. Mm.
Na matatizo mengine haya hawezi kusaidiwa na sisi wenyewe wanandoa, lazima tupate wataalamu, kwa sababu matatizo mengine yamekita mizizi kwa muda mrefu.
Mm. Aha. Ah. Ndio, huyu mwingine anasema hongereni kwa kipindi kizuri. Ni kweli kabisa, mtu anakuchukia bila ya hata sababu yoyote. Unaona tu mtu kakubadilikia ghafla, unamuuliza salamu hata haitikii. Kikweli yani da, Mungu atufanyie wepesi na majirani zetu. Nini? Mie Mama Lubaina Asalamu alaikum. Kuna mtu Asalamu alaikum. Kuna mtu kataka chumba kukodi, kaja na dalali katoa shilingi 360,000 kwa miezi 6, bado miezi 6 kwa mwaka. Mimi nikampa dalali shilingi 60,000, baadaye akakataa chumba bila kuhamia. Mimi nikamlipa shilingi 300,000, nikamwambia nyingine, ikachukua dalali, lakini huyu bwana hajaridhika, kaniwekea chuki, ananitumia SMS za laana, kisa anataka pesa yake, anataka pesa yake. Nifanyeje? Mie Mama Lubaina kutoka Afuoni.
Wasiliana na dalali, mwambie amrejeshee pesa, lakini vinginevyo mambo hayo sina fatwa nayo.
Sasa Mwalimu Hassan, unafikiria pana urahisi wa dalali kurejesha hiyo pesa?
Si rahisi.
Asa.
Hata na huyo mtu alikuwa ili utoe pesa, manake tayari zile, manake ulikuwa ushapanga mwenyewe. Kwa sababu mimi ukiniambia nikukodishe chumba, ukinipa pesa tu, zile pesa nazipeleka sehemu nyingine, natumia vingine, sio?
Ndio.
Sasa wewe baada ya wiki ukija, mie sitaki tena, inakuwa kidogo shida.
Mtihani. Aya, sijui nasema asalamu alaikum. Ni kweli chuki zimezagaa katika jamii zetu na mwisho wa siku huwa hasadi. Mwisho wa chuki, mwisho wa siku. Salamu alaikum Mwalimu Hassan. Tangu nilipoanza kusikiliza hichi kipindi, mada yoyote unayoielezea basi na mimi nimo, inanigusa, najikuta nipo kwenye hatia. Kiukweli nipo kwenye matatizo makubwa, ila najifunza mengi kupitia hichi kipindi. Mungu akulipe mema kwenye maisha yako. Amen. Mwingine anasema asalamu alaikum, tunamshukuru Mungu, kipindi kimetuelimisha sana. Mwalimu Hassan ametufumbua macho kupitia masuala ya ndoa, malezi na maisha ya sehemu za kazi. Pia tumepata kujua tabia zetu na za wenzetu. Allah ampe maisha marefu, aendelee kutuelimisha. By Mama Nurdaila. Nurdaila.
Jina hilo.
Jina hilo niandikie hilo.
Nurdaila.
Wewe Mwalimu Hassan utaka ukaite
Niandikie hilo Nur Daila.
Nurdaila.
Nur Daila.
Asalamu alaikum. Mungu akuzidishie elimu, uzidi kutunufaisha wanajamii.
Amin.
Asante. Haya, huyu mwingine. Mimi namuuliza Mwalimu Hassan, mume wangu akiwepo nje anasita na watu
Anawasiliana, yani anacheka na watu.
ana nini? Anacheka na watu, lakini tukikaa pamoja kakaa kama aliyetiwa super glue ya mdomo. Tatizo nini?
Tatizo ni open communication, mawasiliano ya wazi.
Sasa shida nini inakuwa
Shida
Shida maana
Mwalimu Hassan?
inakuwaje? Pana shida hapo.
kuna mambo tofauti. Sijui ni jarajara hapa kidogo.
Aha.
Kuna baadhi ya watu ni watu wazima wanaoa watoto wadogo.
Mm. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo ile mentality kwamba huyu ni mtoto, kusema kwamba huyu ni mke wangu, kwa sababu kama wewe pengine mkubwa, mtoto mdogo, ukaona ukiletewa story mambo ya kitoto, maanake hujui ndoa.
Mm.
Ndio.
Bosi ungemuoa mshangazi. Hilo moja. Lakini la pili, mshangazi.
Mshangazi.
Lakini la pili ambalo linasababisha hilo ni tabia. Kuna watu wako defensive, wa kujilinda.
Ndio.
Wakati mwingine kunyamaza kama huko ni mtu kukwepa majukumu, anajua nitaambiwa hichi, kwa hiyo ile mikwala ile inawekwa makusudi kukuziba mdomo. Na wengine hawapendi maneno ya ukiingia lawama, ukiingia lawama. Sasa kwa kuzikwepa zile, mtu anaamua kukausha, na hiyo tunaita method ya kufreeze.
Kaa kimya.
Lakini basi kwa mkeo Mwalimu Hassan, yani mtu nje anakuona unacheka,
Ana peace.
Yeah.
unazungumza na watu vizuri, kila kitu, yani anakuja ndani lazima pana jambo.
Nakwambia tena, hapo pana tatizo, kwa sababu ikiwa kama mwanzo mlikuwa mnaishi vizuri, maanake hapo kuna jambo limeibuka.
Vizuri. Kwa hiyo jiulize.
Kwa hiyo mtu anatafuta namna tu, wache tumalize tuishi na watoto wetu basi, na pengine hata hayo mapenzi yanakuwa hayapo tena kwa makero na kukerana na kukerana. Na ukae ukijua wakati mwingine binadamu anaweza nafsi yake ikajengeka negative kwa mtu tu, watu wengine wote wanaona sawa, lakini kwa mtu fulani tu kajenga kwamba huyu naishi naye aliwahi kuniambia hichi, pengine wewe kuna maneno ambayo uliwahi kumwambia na wewe ukaona ya kawaida, lakini bado kaweka kichwani mwake.
Kaeka kichwani.
Sasa Mwalimu Hassan, kwani kukaa mkazungumza kunakuwa kuna tatizo gani?
Sasa itategemea, je, wakati mnapokaa mkizungumza mko tayari kusikilizana na kila mtu kumwaga povu lake?
Mm. Mm.
Ikiwa hajaanza kuzungumza umemdaka mtu ataondoka. Ndio maana hizi ndoa wengi wanasema wanapata ushuhuda mambo yanakaa vizuri baada ya kuambia watu njia za mawasiliano na njia sahihi za kutoa hisia katika mawasiliano.
Ndio. Haya.
Sasa huyu tunamsaidiaje? Kwa sababu inaonekana hii ni shida kwake.
Na namna ya unajua ndoa kuna reciprocity.
Mm.
Reciprocity maana yake kuna baadhi give and take.
Mm.
Shida za mwenzio zisikilize na zako azisikilize. Moja. Pili, ziko tabia constant. Unaweza kusema mume wangu mimi si mchangamfu, pengine toka yuko mdogo alipata changamoto, anakatengeka anxiety, hofu.
Hana uchangamfu.
Kwa hiyo maana yake ufanye nini? Lazima ufanye coping therapy, uende naye sambamba, au acceptance and commitment therapy, ukubaliane naye na uadapt ile hali ya yule mtu. Mambo haya yanaweza kuwa vizuri, na pengine wewe mwenyewe unaweza kufanya baadhi ya vitendo vya ucheshi vya naye akachangamka akazoea.
Ukambadilisha.
Yes, zote inawezekana.
Haya, ujumbe mwingine kutoka kwa Hamisi Dunia wa Chumbuni Cortex anasema, Mwalimu Hassan, tajiri au mtu mwenye kipato anaweza akamchukia maskini?
Sana wako watu, kwa sababu kwa kawaida tajiri kila siku anataka yeye aweke juu tu. Sasa ndio maana kuna baadhi ya watu wengine anaweza kuwa kwamba wewe bosi wako humuibii, lakini chako wewe umekimeki vizuri tu, umekitengeneza vizuri, ukatafuta uwekezaji wako, tajiri akakwambia umemuibia, wala hana reference hiyo ya kumuibia. Sio, umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo wako matajiri, lakini wako tajiri wanatizama mali zaidi.
Ndio.
Kwa anaweza kadokezwa mtu tu, mtu fulani mtizame vizuri, anakuibia akakuchukia. Sasa zote hizo zinatokezea, pamoja na kwamba natambua uwepo wa wizi, kweli wapo wengine wizi. Naam.
Haya, za asubuhi Mwalimu Hassan.
Naam.
Mimi nataka unisaidie, nataka nikae na watu nizungumze, ila siwezi, nakaa ndani tu. Tatizo nini? Watu wanasema naringa, ila sina tabia hiyo.
Sasa hiyo sasa
Najitahidi nikae na watu, siwezi.
hiyo ni makuzi yako dada yangu, toka ulikotoka kwenu, ulikuwa mtoto wa get kali wewe. Sasa ile inatengenezwa katika subconscious mind. Moja. Pili, aina ya walezi walio kulea wewe, waliokukuza wewe, au ulikuwa karibu sana na wazee wako ukapata ile separation anxiety disorder.
Yeah.
Ukiwa mbali na wazee wako huko comfortable, unaamua kujitenga.
Ndio.
Lakini iko changamoto nyingine, schizoid personality disorder, watu ambao special wale social detachment, na wengine wanajikataa, hawajikubali, wanahisi nikikaa kwa watu anapata fear of rejection, kupingwa na kukosolewa. Zote hizo na wewe unahitaji therapy, tiba. Ukipata tiba utaadapt hiyo hali.
Aha. Huyo anasema asalamu alaikum jamia. Mwalimu Hassan nakupongeza sana kuendesha vyema kipindi, lakini upande mwingine mtu aliye chini huyu ndiye anayepigwa vita sana pindi anapokuwa mtendaji mzuri, hususan wanasiasa wenye kutaka maslahi yao kwenye madaraka. Sio chuki pekee, ni roho mbaya inaitawala mioyo yetu.
Yes.
Madaraka Sulemani huyo wa Mahonda.
Madaraka hiyo ipo na pande zote mbili, tulisema inawezekana iko chini, inawezekana iko juu, na wakati mwingine inawezekana wewe mwenyewe mtu una changamoto ya afya ya akili ukaona kwamba mimi watu hanipendi tu, wananionea chuki, pengine wala hana kuna mtu ambaye anakutilia manani wewe, kwa sababu katika mataasisi haya kila mtu kama unavyoiona familia, kuna watu wenye tabia mbalimbali, na katika maeneo ya kazi wako watu vile vile.
Juu. Ndio hivyo hivyo.
Aya, huyu asalamu alaikum Mwalimu Hassan. Hiyo mada imekuja kwa wakati. Mimi mume wangu amefika kuniambia sina la heri hata moja nililomfanyia kwa miaka 30 ya ndoa, baada ya kupata pesa zake za kiinua mgongo na kumtafuta anayejua kutumia na mengi maneno ya kashfa juu yangu, jambo ambalo limenifanya kupata sonono kubwa na kujenga hasira sana juu yake.
Pole pole. Sasa hiyo alicho nacho mumeo, kuna kitu kinaita cognitive distortion, manake ni ufinyu wa fikira, na alichokifanya mumewe hiyo ni catastrophizing na tunasema mental filtering.
Ndio.
Catastrophizing maana kutojua umuhimu wa mtu, yani kusema wewe huna la maana hata moja uliwahi kunifanyia.
Miaka 30.
Sasa manake nini? Manake huyo tayari fikra, na hii manake mlikuwa mnaishi katika ndoa, lakini hamkuwa mkiishi kwa upendo. Hali hiyo ndio imesababisha hali hiyo hapo na hiyo.
Haya, mwingine, asalamu alaikum, mimi Mwalimu Hassan na watangazaji, hamjambo? Hatujambo. Kweli wenye chuki wamo tena, wamo mitaani. Mtu anakuchukia bila sababu, na wewe maskini huna chochote. Mmekinaiana, umekina umaskini wangu. Namshukuru Allah, labda hataki kuniona. Mwenyezi Mungu azidi kutulinda. Mami kutoka Welezo. Mwingine anasema asalamu alaikum Mwalimu Hassan, naomba nikuulize, mimi mume wangu ni mtu wa mipango tu, lakini hatekelezi na pesa anapata mpaka tunafika kugombana.
Salam.
Je, huyu mume nimwelewe vipi?
Sasa inategemea kama mlikuwa mnapanga, lakini hapanyi mipango.
Au bahili umemshika?
Yeye kasema pesa anazo.
Anazo mipango kede wa kede.
Sasa mambo mengine yanataka uwazi. Wewe na mumeo kaa uwazi, na kwa nini yeye ana changamoto hiyo hapo, na pengine labda kuna siku alikuwa anakuamini, umeonesha swala la kutokuaminika, au wakati mwingine wewe unajua kuna wanawake wengine wanachukua majukumu ambayo sio yao.
Ndio.
Mtu anafanya kazi, Anatumia pesa nyingi kwa familia licha kwamba mumewe anafanya kazi.
Mm. Anafanya kazi.
Ile mume anazoea, anajua mke wangu atatua hivi, atatua hivi.
Mm. Anamlemaza.
Mm.
Na ndio maana wanawake wengi wanaofanya kazi wanapata changamoto nyingi kwenye huduma, kwa sababu toka siku ya kwanza mtu anazoeshwa.
Mm.
Na Mwalimu Hassan ulikuwa hutoi, unaambwa wewe ndo nini ndo nini, husaidii, huna msaada
Mm. Mm.
Sasa hiyo inakuwa
wewe.
Na saa ingine tena roho hai.
maneno haya yanazungumzwa, lakini wewe una haki ya kuisaidia familia, lakini huna manake wajibu kwamba 100% wewe ndio mke, wewe ndio familia.
Mm. Mm. Kwa kuhudumia.
Huwezi kupata furaha katika ndoa. Ile alosema Ibn Kathir kwamba katika tafsiri yake ya Qur'ani, tukajalia wanawake pambo, watu wa mvuto.
Mm.
Kadri mwanamke utakavyojituma katika familia na kuhakikisha wewe ndio ukawa mtoaji zaidi, provider, na upambo wako unapungua, ladha yako inapungua, ile womanhood, ujana jike wako unashuka, kwa sababu unabeba majukumu ambayo sio yako.
Mm. Sio ya kwako.
Ndio.
Mm.
Aha, vipi? Kuna.
Yes,
Mhm.
Mm.
ziko athari mbalimbali pale tulizungumza jinsi ya kudhibiti,
Mm. Aha.
Mm.
lakini ziko athari mbalimbali za chuki katika jamii.
Athari za chuki. Mm.
Athari ya mwanzo ya chuki inaleta sonona kali,
Mm.
Mm.
na zaidi zinaleta sonona kali kwa yule mwenye chuki mwenyewe.
Mm.
Ukimfanyia mtu chuki halafu bado akiendelea kufanikiwa, maanake utabadilisha approach hizi na hizi na hizi, na usipofanikiwa utapanga plani hizi na zile, lakini usipofanikiwa wewe ndio unapata maumivu zaidi.
Mm. Ndiyo.
Mm.
Lakini chuki zinaleta athari za kiuchumi. Ikiwa mimi unavyoniona hapa na familia yangu, kuna watu pengine nafasi ambayo ninayo mimi au wewe, manake wanategemea zaidi.
Mm.
Unapomharibia mtu pasi na kutazama, kuna watu wengine wengi wanaathirika ambao wako nyuma, ambao wao kila mwisho wa mwezi wapungue watu 15, wanajua sehemu fulani tutavuta kwamba tayari na wale washoharibia, na huku unaweza kuharibia.
Mm.
Lakini chuki, athari, migogoro inaweza ikaleta migogoro, watu wakapigana kabisa.
Mm.
Chuki inaweza mtu ikamkosesha nafasi yake. Lakini chuki ambalo kubwa kuliko lote linaambatana na fitina, na fitina mbaya kuliko hata kuua. Jamii hiyo itaishi vipi?
Mm.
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 Sio? Chuki ndio iliyopelekea baadhi ya watu wako vitandani sasa, maradhi, stroke, vidonda vya tumbo, moyo umepanuka kwa kufanyiwa chuki tu.
Mm.
Lakini kubwa zaidi, chuki inaonyesha mtu amekosa hofu ya Mungu.
Ya Mungu.
Na wako watu wengi sasa magerezani, pengine kwa chuki tu, sio?
Mm.
Kwa hiyo chuki manake ni jambo baya baya baya, na katika mambo ambayo yana athiri jamii kimalezi, yana athiri jamii katika mambo mbalimbali, ni sababu za chuki.
Mm.
Ndio maana sasa hivi kila sehemu utakuta kwamba kuna watu wa visomo.
Mm.
Visomo. Ukienda kila sehemu unauza vitabu Janjul Arshi na nini nini vya hasad. Kila unachokizungumza, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetama na asili yake mambo mawili makubwa: mfumo wetu wa malezi, social influence, athari za watu waliotuzunguka.
Mm.
Inawezekana umelelewa vizuri, si kwa chuki, lakini uliyeambatana naye ana chuki, hutoboi, hasa kama unampenda, na wewe atakuambukiza tabia hiyo ya chuki.
Mm.
Kwa masuala haya ya chuki, wakati mwingine kama tulivyosema, yanaambukiza na yana madhara makubwa, na wako watu mpaka leo wako mental hospital, wagonjwa wa akili kabisa, kwa sababu ya chuki walizofanyiwa toka wako wadogo.
Wadogo.
Mm.
Wako watu wengine mpaka leo hawana furaha kwa sababu ya chuki walizofanyiwa. Lakini wengine hata kulea watoto wao wanawalea kichuki, vibao, matusi, pengine ndivyo approach ya leo tu kwa chuki ile. Kwa hiyo chuki ni jambo baya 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 sana. Kuna wengine mimi siamini sana, lakini Mwenyezi Mungu amezungumza kuhusiana nadhani Al-Baqara katika masuala ya maneno.
Mm.
Wako watu chuki ndio inafarakanisha watu katika masuala ya yufarikuna baina al-mar'i wa ndoa ya mke na mume, kwa chuki watu wanafarakanisha.
Mm.
Kwa chuki ni jambo baya sana, lakini kibaya zaidi wasichokitambua watu,
Ndiyo. Mm.
Mm.
unachomfanyia mwenzio, aidha kwa kucheka, kwa kufurahi, usipofanyiwa wewe kitafanyiwa kizazi chako.
Mm. Mm.
Naam,
Mm.
Kuna message hapa anasema, asalamu alaikum. Alaikum salam, mimi mzee Enzi Talib.
Mm.
Anasema anampongeza Mwalimu Hassan kwa kujiongeza kielimu.
asante sana swaibangu
Mzee Enzi.
Mm.
huyo rafiki yangu sana, mtani wangu sana.
Kwa hiyo mzee Enzi naye ametuma hivyo, lakini hapa anasema asalamu alaikum.
Anaitwa Hamisi Yusuf Hamisi, anapatikana Mbuzini Unguja. Anasema nampongeza Mwalimu Hassan kwa mada zake nzuri. Anasema amejifunza vitu vingi sana kutoka kwake ambavyo alikuwa havijui. Nawapenda wote hapo studio na sisi pia tunakujali. Anasema nimejifunza vitu vingi, maana nilikuwa sijui kama chuki imekaaje hasadi sijui. Alafu mimi wife anasema hana mapenzi na mimi, huyu mtu anamweka kundi gani?
Mm.
Yes, kuna vitu viwili. Wanawake sometimes wanapokasirika wanaweza kuambia chochote. Wewe angalau kaambia una mapenzi. Niache.
Niache.
Niache, hizo zinakuja kuja sana. Lakini sasa hata ukiambiwa hana mapenzi na wewe, basi aidha hajakusamehe kuna vitu ulimfanyia, ama hamkai muda wa kumsikiliza.
Mtihani.
Kaeni pamoja, msikilize, ana changamoto gani na mwahidi kwamba utazitatua, basi roho yake inaweza kuwa radhiyatan mardhia.
Mm.
Ikarudi mambo yakaenda vizuri. Lakini usimwache. Naam.
Hapo anasema salamu alaikum. Waalaikum salam. Anasema Mwalimu Hassan, asante kwa mada. Mimi dada yangu toka nitoke naweza sema hanipendi, nishauri nifanye nini? Maana yeye ana kazi, mimi sina. Nikisema natafuta pesa ili nijipange kwa wanangu, kwa mfano sikukuu, basi anapita akisema ashanunua wapi, yeye hana kazi toka Ramadhani.
Yes. Hayo ni mambo ukiyatizama unaona kama yana sura ya ujana jike, lakini kama ni dada yake, manake emo arudi nyuma, walilelewa
Mm. Kwa hiyo hataki
Watoka nitoke
vipi?
mm.
kabisa.
Walilelewa vipi? Mama alikuwa vipi?
Na mwenyewe anahangaika, anatafuta vipi?
Baba alikuwa vipi? Na mlilelewa kwa mapenzi, kwa huruma, kwa kusaidia.
Mm.
Hii mara nyingi wakati mwingine inasababishwa na watu kulelewa sehemu tofauti.
Ndio.
Sio watu ambao wamepata tabu pamoja, ndugu yako wakati mwingine machungu yake, shida zake unazibeba zinakuwa zako.
Zako.
Naam.
Huyu hapa anasema salamu alaikum. Waalaikum salam. Anaitwa Kauthar, anasema yuko mkoani. Anauliza yeye Mwalimu Hassan, hivi chuki inaweza kuondoka kweli roho ikawa safi?
Naam, chuki inaweza kwanza kuwa na hofu ya Mungu.
Mm.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote, naye samehe, wala usikate tamaa. Hiyo namna moja ya kuondoa chuki. Lakini chuki nyingine manake lazima uwe tayari mwenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hambadilishi mtu kama mwenyewe hujaamua kubadili. You have to change yourself. Na mambo mengine yatabadilika. Jingine, jifundishe kusamehe, jifundishe kuvumilia, waheshimu kila mtu na mawazo yake, mambo yataenda vizuri huko.
Haya, huyu hapa anasema asalamu alaikum. Waalaikum salam. Mimi ninasema ana ushuhuda wa nini tena, hajaandika.
Maskini.
Anasema shukran Mwalimu Hassan, Allah hatakulipa. Nashukuru kwa kutupa ushauri. Pai Mama Irfan wa Amani. Mama Irfan, ungetuambia ushuhuda tungefurahi zaidi.
Mm, ingekuwa vizuri na ndo tunaotaka hapa.
Huyu hapa anasema mimi
Mhm.
Wengine neno ushuhuda hawafahamu. Tukisema
nafahamu
Ah.
ushuhuda maana yake kipindi kimekusaidia nini?
Eh.
Ushahidi wako wewe ni nini?
ueleze kile
Ulifikwa na jambo baada ya kipindi basi, kwa hiyo kama tatizo likatatuka kupitia kipindi.
Kimekusaidia. Yes.
Huyu hapa anasema mimi nimejifunza mengi na ninafuatilia sana ili nizidi kuelimika. Naitwa Amur kutoka Bambi kwa Musa Ame. Haya, sasa hayo ambayo ndo hayo tunayoyasema, mseme jamani.
Mm.
Mwalimu Hassan anafurahi kuona kwamba kile ambacho
Mm.
Na tulijue gap.
anakiwa hapa yes.
Mhm.
Au pengine kuna siku ulikuja kutaka huduma ustawi wa jamii, kuona na mkurugenzi, labda kama umejibiwa maneno mabaya, umefanyiwa
Kuna
Eh.
kitu kibaya na mkurugenzi, sema. Hey.
Hapa anasema Mwalimu Hassan, ni kweli chuki ni ugonjwa mkubwa na tiba yake ni kufungamana na ibada. Anaitwa Dr. Mselem wa Utani Wete Pemba. Yeye anaamini hivyo.
Mm.
Asalamu alaikum. Waalaikum salam. Mimi ushuhuda wangu nimesoma mengi tu kwa kipindi hiki. Mungu akupeni ujasiri wa kuzidi kutusomesha zaidi na zaidi. Anti Jemi wa Kianga Chimani. Haya, amejifunza mengi, ni yepi tunayataka tuyajue. Asalamu alaikum. Anasema chuki mara nyingine husababishwa na wakuu wa kazi au sehemu kwa kuzuia haki za watu wengine. Watu huwa hawana hamu. Ni wako Sule wa Amani.
Yes, hapo tutie toki kweli. Baadhi ya watumishi wanakuwa na haki zao, si haki zao. Kuna mambo mawili, wakati mwingine inachelewa ile usi, lakini wakati mwingine kwa makusudi kishafika mtu anapeleka matiketi yake regardless wale watu ambao tayari wanadai maskini. Kwa hiyo zipo baadhi ya watu, lakini hiyo ni tabia za mtu binafsi na ulafi na ubinafsi. Lakini hayo yanatokezea hapo. Na serikali, rais hayapendi, wana makamo na wanayazungumza kila siku masuala haya, lakini yamo.
Hapo anasema asalamu alaikum, mimi Mama Raihan kutoka Chaani. Anasema nimejifunza mengi sana, nilikuwa niko vibaya kwenye psychology, na anasema nilipomsikiliza Mwalimu Hassan nimejirekebisha sana na najua kukaa na watu. Mungu ampe maisha marefu pamoja na sisi.
Amen.
Amina. Saikolojia hiyo imemsaidia sana. Haya, anasema nimejifunza mengi sana, asante sana Mwalimu Hassan, siyumbishwi tena, I'm strong.
Kwa
Kwa kizungu tena
Kwa kizungu
kimombo.
mama.
tena I'm strong.
Ikiwa kwenye ndoa yeye yuko imara, ikiwa
Hataki mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo yeye Mwalimu Hassan huyu umemfanya azidi awe imara bwana.
Ndio.
Asalamu alaikum. Ehe, Dasha, okay, mwambie Mwalimu Hassan Allah ampe umri mrefu.
Wenye kheri.
Amina.
Mwalimu Hassan, Allah akupe umri mrefu.
Amen. Wenye heri tu.
Wenye kheri.
Haya, habari za kuamka. Mungu ampe kila la kheri Mwalimu Hassan. Nimepata elimu ambayo haiwezi kupatikana kirahisi. Naitwa Thumaia Ngushi wa Magomeni. Asante Thumaia. Ni kweli kwa sababu utaona kama mzaha mzaha, lakini vitu vinavyotoka hapa
Vizito.
kabisa kabisa. Na kuvipata wakati mwingine basi huwezi kuvipata kirahisi, ni kweli. Asalamu alaikum. Waalaikum salam. Anasema ndoa ngumu kweli, wanawake wengi wanawadharau waume ambao hawana maisha mazuri na kuwaona kama wapo sawa, na siku ikitokea mwanamke katoa ile buku, basi mwanamme atanyanyaswa. By HD kutoka Kikumbwi. Huyu itakuwa mambo ya mtu tu
Binafsi.
kwa sababu kwa shilingi 1000. Lakini sasa hapo Mwalimu Hassan nadhani inategemea Wakati mwingine pengine ndio michezo yako unajidai kwamba katoa shilingi 1000 mwanamke anapiga kelele, lakini pengine ndio michezo yako wewe mwenyewe.
Inawezekana sana.
Asalamu alaikum Mwalimu Hassan, ulikuwa wapi kipindi chote cha nyuma? Ingelikuwa umeanza zamani hiki kipindi, basi kwa asilimia kubwa jamii ingelikuwa imeshabadilika. Asante.
Miaka hichi kinaendelea mwaka wa 6 au tena toka 2020.
Naona kwa hiyo bado hatujachelewa na tunaendelea.
Sasa Mungu atupe afya njema tu.
Amina inshallah.
Na nawaahidi nitazeeka hapa, nitastaafu hapa hapa.
Panapo hai na majaliwa.
Hai, okay.
Huyo hapa anasema salamu alaikum, nimejifunza mengi. Ni kweli chuki zipo sana na ubaguzi, bora upangiwe kazi mbali na hapa. Mwalimu Hassan bado ulizungumza wakati mwingine watu
Wako vijana wengine wataalamu wazuri wanaamua mtu ahame kwa figisu tu za mtu binafsi yake. Kwa mtu anaamua anaenda private.
anahisi mtu anasema mtu kufanya kazi nyumbani kwa kweli mtihani. Huyo hapa anasema salamu alaikum, kweli hayo mambo yako. By Habil Isa kutoka Kiuyu kwa Manda, Pemba. Haya haya jamani. Huyu hapa anasema salamu alaikum hapo mjengoni. Wa alaikum salam, hamjambo, ila mimi nataka namba za Mwalimu Hassan, ila uhitaji kwa utulivu. Bifeti original wa Chumbuni Banko.
Hebu tumtajie.
Haya, asante.
Alitaja Daasha lakini
Lakini wewe utaje kwa utulivu
kwa khushu'i wa tumanina. Sasa
maana wakati mwingine hata baba yangu kule nyumbani hunigomba, nyie zile namba mnazitaja haraka haraka, mtu anakuwa
asante sana. Na mwisho utaniuliza swali kuhusu wapigaji simu. Utaniuliza, nitakwambia hawa tunawasiliana nao na wanakuja kuchukua huduma. Nitakwambia kitu leo. 0773 68 74 38. Na utaona kama 0773 68 74 38.
Tena.
Damwa Juma, hao watu usifikirie hizo namba wanachukua kimaskhara. Hii simu kila dakika inapigwa.
Iko bize
Na wakati mwingine ukitoka hapa, mimi nilikuwa na desturi moja. Kwa mfano natoka hapa katika kipindi sina function, naenda idarani moja kwa moja, wanakuja na wasikiliza. Lakini hiyo Jumamosi kwenda huko idarani ishakuwa sengwe pengine baadhi ya watu.
mpaka Jumamosi watu wanakuja.
Jumamosi anaenda wanabadilika tu, vimama vinaingia na vibuibui na watu washafika mbali, kwa dunia ina hasadi kubwa. Nimeacha kabisa.
Mtihani
Na nyumbani umekaa kama kwa mganga wa kienyeji.
sasa hivi.
Kwa manake na siku moja mke wangu aliwahi kuuliza, kwani mumeo mganga? Yaani mimi napiga kazi kwenye simu, ofisini, nyumbani. Appointment nafanya kwa njoo nyumbani unamsikiliza mtu, bwana mwanangu yuko hivi, mwanangu yuko hivi, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi.
Mashallah.
Lakini sasa sijui kwa nini jamii hii watu wanaofanya mabadiliko Ndio watu wanaopigwa matukio na mafigisu, sijui inakuwa mimi sikumbuki mambo haya.
Unapigwa ndo mti wenye matunda Mwalimu Hassan, ukishambuliwa unakuwa hauwahi.
Yes, wapo watu wanakuwa na changamoto, sio? Lakini matatizo ya hasadi ya naam,
Mtihani kweli. Huyu hapa anasema salamu alaikum, naitwa Wadha kutoka Fuoni. Anasema kwa kweli hayo ndo maisha yetu. Kwa upande wangu, anasema mimi nimeolewa, naishi katika kiambo cha familia, sina mkwe, sina wifi. Hii ndo ile ile. Mwalimu Hassan, hongera. Mwalimu Hassan, naitwa Wadha kutoka Fuoni. Wallahi Mwalimu Hassan, Allah akuhifadhi, akujalie uishi maisha marefu, maana kipindi kinafunza mengi kupitia tabia za waume kutokana na malezi walioyapata. Mambo ndo hayo kweli, kwa sababu mambo yamekuwa mengi Mwalimu Hassan huko nje.
basi
Huyo hapa anasema salamu alaikum, vipi hali zenu? Chuki ni hulka ya mtu, maana wakati mwingine anayeambiwa na chuki na mtu, kumbe huyo anayemwambia mwenzake anamchukia, kisha mpiga matukio mpaka kutaka kumwachisha.
ya chuki.
Hapa hebu tupe elimu kidogo, bai mama Jamaldin.
Chuki, hakuna mwanadamu anozaliwa kuwa na chuki, sio? Mazingira ndio ambayo yanabadilisha.
Ndio anayomfanya mtu
Viko vijikarakta mtu anaweza akavipata vitabia genetically, lakini hii wataalamu hawajaweka kwa asilimia kubwa. Mazingira yaliyomzunguka mtu ndio ambayo yanamuinfluence mtu kuwa na chuki.
yanomfanya awe na chuki.
Yes.
Anasema Mwalimu Hassan, mimi naomba ushauri, nakaa na wakwe zangu. Nakaa meseji imepanda juu. Okay, itakuwa katuma nyingine sijui. Naomba ushauri, nakaa na wakwe zangu, lakini naona ghafla tu wamenibadilikia tabia, yaani sio kama zamani, sijui tatizo nini. Kuja kukaa nikaja nikaona meseji, kumbe mume wangu anapeleka maneno kwao kuwa mke wangu yuko hivi na vile, mukae naye vizuri. Nimeshangaa Mwalimu Hassan, mimi naomba ushauri.
Basi tuwasiliane kwa sababu liko very personal. Tuwasiliane, namba zimetoa, utanipigia tuwasiliane, hamna shida yoyote.
Anataka ushauri huyu, na kibaya zaidi kwamba mumewe ndo
Hamna shida yoyote. Hamna shida yoyote, anaweza akapiga simu tukawasiliana na tukamsaidia. Bi Mwaju, nadhani tumepata mrejesho, ushuhuda,
akasaidiwa. Tumepata kwa mrejesho urahisi. Meseji zipo nyingi Mwalimu Hassan, lakini naamini kwa muktasari tumepata Mwalimu Hassan.
muda tumepata overview. Hakuna message iliyotoka mbaya, manake message zote zimetoka, manake mtu sasa.
Hakuna, zote zimesapoti.
Hiyo manake tafsiri yake ni nini? Tunachokifanya kinafika katika jamii. Hasadi haisaidii. Tupendane, tushirikiane, na pale ambapo pengine mtu anahisi kuna changamoto, basi ziko taratibu za kisheria zifuatwe.
Sawa.
Hii tutaitengeneza jamii yenye uadilifu, jamii yenye uaminifu na jamii ambayo itakuwa ina matunda. Vinginevyo hayo matokeo, hizo alama ambazo tayari tunaambiwa tujitahidi ziwekwe, zinaweza, mheshimiwa na jitihada kubwa za kutaka kuweka alama, lakini kama kutakuwa kuna mambo yasiyokuwa na maana yoyote katika taasisi, alama hiyo. Na ndio maana akasema mimi nikisikia mgogoro katika mataasisi na kuondoeni nyote. Umeelewa vizuri?
Na anasisitiza kweli sana.
Ndio. Sasa wewe ukisha kuondolewa, kuna watu wangapi nyuma wanakutegemea, sio? Kwa hiyo tujitahidi upendo, na si katika sehemu ya kazi tu, hata katika sehemu zetu za maisha tupendane. Na inshallah wiki ijayo mada tutakayoifanya
Na tukumbuke tutakuwa tumeanza 2026.
na 26. Sasa kwa vile mwaka mpya, tutakuja kuelekezana jinsi ya kuanza mwaka mpya. Tutafahamishana vipi kuweka malengo yako, uweke vipi malengo katika mwaka mpya. Lakini tutakuja kufahamishana mambo, tabia gani, njia gani za kuacha tabia ambazo wewe unahisi hizi zilikuwa zikikurudisha nyuma. Tutaelekezana hata namna ya kuweka akiba, na tutaelekezana na vitu vingine, jinsi gani uweze kuondoa roho ile ambayo ilikuwa ikikuathiri miaka mingi katika kuanzia 26 kuendelea mbele, mambo yaende vizuri zaidi.
Naam, shukrani sana Mwalimu Hassan na msikilizaji wa ZBC. Basi na hadi hapa ndio tunakamilisha wasaa wetu huu wa mazungumzo ya asubuhi. Mambo ndo hivyo, ni mengi, ushuhuda tumeuona na Mwalimu Hassan amemalizia hivyo. Ni kweli 25 ndio hivyo tena, tunakwenda kuiaga Jumamosi, tutakuwa na 26, tunaanza upya. Naamini jamii yetu basi tutakwenda vizuri kutoka 26 kuendea mbele, baada ya taaluma hii kubwa ambayo imetolewa hapa na Mwalimu Hassan. Na nilikuwa naye mwenzangu Asha Haji, mimi ni Mwajuma Hamisi, bila ya kumsahau mpiga picha wetu.
Anajiita Ali Shah almaarufu yupo hapa. Kwa hiyo tuwatakie wote kila la heri. Kawaida kwa siku ya Ijumaa basi tunakuwa na mazungumzo maalum ambapo hapa studioni tayari Madam Hassan Ibrahim, mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee, ameshafika. Mimi ni Mwajuma Hamisi, lakini mwenzangu ni Asha Haji, bila kumsahau mpiga picha anajiita Ali Shah huyo huko Almaarufu.
Almaarufu.
Mwalimu Hassan, habari za asubuhi.
Naam. Safi, lakini leo sio Ijumaa, leo Jumamosi.
Leo Jumamosi eh? Aha, kweli.
Ili tutambulishe Ijumaa.
Aha, kweli.
Sijambo, naendelea vizuri, nashukuru.
Nimeelewa kwa sababu jana nilikuwepo hapa, kwa hiyo nikahisi na leo ndio ile ile Jumaa. Sawa, msikilizaji wa ZBC, basi leo tutakwenda kuangalia vitu viwili kwa wakati mmoja, lakini tungependa ututumie ujumbe mfupi kupitia
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.